Okay?
Yeah.
Nimekupata ELCLASICO tarehe 29 kama kawaida, au sio?
Mm.
Kati ya Barcelona pamoja na Real Madrid. Soon tu anatoka anaingia kwenye mechi ngumu ya leo kukutana na Borussia Dortmund tarehe 29, tena anaenda kukutana na Real na Barcelona, au sio?
Mm.
ELCLASICO naionaje? Lamine Yamal ni mmoja mtoto hatari sana.
Yeah, man.
Atawavaa tena kwa mara nyingine Real Madrid, kwa maana watatarajia kupoteza huo mchezo. Yaani kwa maoni yako tu, kwa mtazamo wako, jinsi unavyoiona Real Madrid pamoja na FC Barcelona.
Kwa mm.
Unajua Barcelona saizi hajapoteza hata mechi moja.
Barcelona alipoteza mechi na Osasuna, alifungwa 4-2.
Okay. Yeah, sasa.
Alifungwa 4-2 na watu wa mikeka.
Lakini bado anaendeleza, anapiga 5-7.
Yeah, kwa hiyo hiyo mechi kulingana na performance ya kila timu, kwa hiyo na kwa kuwa ni derby, mechi itakuwa ni ngumu sana kwa sababu ya the way Barcelona anacheza na PSG anacheza. Ukiangalia kwa sasa hivi Barcelona unaweza kusema kama wapo kwenye momentum ya ushindi, kwamba ni timu ambayo imeshazoeana, yani anajua huyu Yamal atapita hivi nimwekee pasi hii, Lewandowski atapita hapa nimwekee hivi.
Yeah. Okay. Yeah.
Kwa hiyo inarahisisha hivyo. Kwa haraka haraka unaweza kusema Barcelona anampa nafasi ya ushindi, lakini hiyo mechi italingana na nani uko nyumbani, kwa sababu hizi mechi siku zote za ELCLASICO zinategemea na mtu ambaye yuko nyumbani kutokana na maandalizi ambayo yuko nayo.
Yeah. Okay. Tutegemee GG au mmoja lazima atoboke hapo.
Hiyo mechi haiwezi katoa sare, yani lazima magoli yafungwe.
Okay.
Yeah, kwa leo mi
Shout out sana mwanangu Asia Abduri kwa dondoo zingine za michezo. Tukutane tena kesho pale saa 12 kamili za jioni. Endelea kusikiliza redio yako namba 1 East Africa Mashariki na Kati, ikiwa tunakutangazia kutoka Msasani jijini Dar es Salaam Tanzania. Nenda kwenye ukurasa wetu Instagram, andika Edson Kesa _, utakuwa umetisha sana kule. Real Madrid pamoja na Borussia Dortmund ambao wanakipiga leo saa 4 usiku, si ndio hivyo? Nataka uniambie wewe kwa utabiri wako, kuna watu ambao wanasikiliza redio sasa hivi wanataka kujua ili wapangilie mkeka wa leo. Real Madrid na Borussia Dortmund, ipi unaipa nafasi kubwa kwa ajili ya ushindi mechi ya leo?
Okay, kwa kuwa Dortmund ni timu ambayo ikiwa nyumbani ndio inakuwa inacheza vizuri, yani unaweza kusema huenda labda kwa sababu ya kuonea aibu mashabiki wao, kwa hiyo wamekuwa wakijitoa kwa hali na mali, si ndio?
Yeah, ndio.
Lakini pia Real Madrid ukizungumzia kwenye UEFA Champions unaweza kusema kama ni mashindano ambayo yameandaliwa kwa ajili ya timu hiyo tu.
Yeah.
Sasa leo Real Madrid anakwenda kukutana na Borussia Dortmund, ambapo kwanza taarifa mbaya kwa Real Madrid ni kwamba atawakosa wachezaji wake Daniel Carvajal, huyu ni beki namba 2, lakini pia atamkosa beki wake kisiki wakati anaitwa David Alaba, lakini pia atamkosa kiungo mshambuliaji Ibrahim Diaz.
Yep. Okay.
Ya, lakini hiyo sio sababu ya Real Madrid kushindwa kufanya vizuri, kwa sababu wako na kikosi ambacho kina perform kwa uzuri zaidi.
Haimaanishi kwamba Madrid atatoboa.
Kama unakumbuka mchezo wao uliopita walishinda 2-0, ambapo Mbappe alishinda 2-1, Mbappe aliscore pamoja na Vinicius Junior, na tukaona maajabu ambayo hamna mtu ategemea Rodrigo akaanzia nje.
2-1. Yeah. Yep.
Kwa hiyo mechi ya leo kama mtu anataka kubeti aeke tu magoli na msika, kwa sababu kuna mtu anacheza Dortmund anaitwa Guirassy.
GG. Yep.
Kwa ni mmoja wa watu ambao kutaja bull striker basi ni miongoni wa wafungaji wazuri sana.
Lazima afunge huyo.